ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, tukiwa tunaendelea katika njia na sababu ambazo zitatupelekea kutuepusha na ufukara au umasikini. Al-yaqinu ni kuwa na imani thabiti madhubuti bi anna rizqa biyadillah, kwamba riziki iko mkononi kwa Allah. Fa'ala almu'min, ni juu ya huyu mu'min, juu ya Muislamu, ayuqina, awe na yaqini na imani ya kutosha, anna rizqahu maktubun, hakika ya riziki yake imeandikwa, imedhibitiwa na Allah jalla fi ula. Wajaa fi sahihi fi hadithi sadiq almasduq, imekuja katika hadithi ambayo ni sahihi, katika hadithi ambayo ni ya ukweli kabisa, haina ghubar, haina vumbi ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamtuma malaika wake ambaye amemweka rasmi, amemweka maalum kwa sababu ya viumbe vyake vinapokuwa kwenye tumbo la mama zake au tumbo la mama yake. Malaika yule anakuja anaandika vitu hivi, unatakiwa uvijue. Fayaktubu rizqahu, malaika anaandika riziki ya kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo, riziki yake kuanzia ndani ya tumbo mpaka anatoka ndani ya tumbo mpaka anaingia kwenye kaburi. Fayaktubu rizqahu, malaika yule anaandika riziki ya mwanadamu kama yule. Wa ajalahu, na anaandika siku yake ya kuondoka duniani. Mimi na wewe tayari Allah jalla fi'ula ashaweka siku maalumu, mwezi fulani, tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, utaondoka kwenye dunia hii mahala fulani. Kila mmoja hilo jambo limeandikwa alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake. Wa amalahu, na anaandika vile vile amali yake. Mtu huyo atakuja kufanya amali ya aina gani, tayari ashaandikwa ndani ya tumbo la mama yake. Wa shaqiyun am sa'id, na atakuwa mwema au atakuwa muovu huyo mwanadamu, tayari ishaandikwa ndani ya tumbo la mama yake alipokuwa ndani. Allah ashajua huyu kiumbe changu atakuwa ni mwenye kuniabudu ama atakuwa ni mtu ambaye haniabudu. Allah tayari hilo analijua kwa sababu lishaandikwa tayari. Thumma yanfukhu fihi ruh, kisha baada ya kuyaandika hayo mambo manne, alafu malaika yule anapuliza roho kwa kiumbe kile. Wakati ule sasa ndo anakuwa kiumbe ambaye yuko hai ndani ya tumbo la mama yake, anacheza. Ndio pale mama anasema huyu ni mwanangu, hapa pana mguu, hapa pana mkono, ndio huyu, muangalie mtoto anacheza ndani ya tumbo. Tayari pale ashapuliziwa roho na malaika yule. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7454. Wa Muslim kaipokea katika kitabu chake kwa nambari 2643. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2137. Famin asbabi al-ibtiadi anil faqri, miongoni mwa sababu za kujiweka mbali na ufukara na umasikini, al-amalu wal-kadhu, ni kufanya kazi na kujituma katika kufanya kazi. Wasayu fil ardi likasbi rizqi, na kuzunguka katika hii ardhi ya Allah kwa ajili ya kutafuta riziki. Haujakatazwa shekhe. Ukiona mahala ulipozaliwa unaendelea kuwa fukara na masikini, ina maana kila aina ya jambo unalolifanya haliwi. Allah tutamuona anakwambia uondoke mahala pale, nenda sehemu nyingine katafute riziki. Huenda kule unakokwenda ndio kuna riziki yako. Lakini leo mtu kazaliwa hapa, kaoa hapa, mtu huyo anajaribu kutajirikia hapa, mtu huyo anakufa anazikiwa hapa. Shekhe, mtihani. Umeona ya kwamba kila Aina ya njia unayoitafuta ya riziki huielewi shekhe. Toka shekhe, nenda mahala popote kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ya halali. Allah jalla fi ula anasema famshu fi manakibiha, tembeeni kwenye kona za ardhi, tembeeni kwenye kona za dunia. Wakulu min rizqihi, na mukale riziki ya Allah huko kwenye pembe za dunia. Na ndio wakati mwingine unaweza kumuona mtu kazaliwa hapa, amejitahidi, amejituma, kila aina ya kazi ya halali amefanya, bado ni fukara, bado ni maskini. Mawazo yakamjia, wacha niamue kuondoka hapa nilipozaliwa, niende kama ni nchi jirani, niende mahala popote kwa ajili ya kutafuta riziki. Anapokwenda mahala kule, Allah anamkunjulia riziki. Leo anakuja unamshangaa, ah, huyu ni yule bwana tuliokuwa pamoja naye maskani, huyu ni yule bwana tuliokuwa pamoja naye Bezi. Kwa sababu gani? Alitoka kwenda kuitafuta riziki na ikawa sababu ya Allah kumpa riziki. Kaangalia Suratul Mulk aya nambari 15. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i ana maneno mazuri sana anayasema kuhusiana na jambo la riziki. Anasema maneno haya: safir tajid iwadan amma tufariquhu, safiri utapata badala, utapata nyongeza ya mali kwa kule kutengana kwako na mji wako, kwa kule kutengana kwako na nchi yako. Safiri, kule unakosafiri huenda ukapata mali nyingi kuliko kuwepo pale kwako ulipokuwa unaishi. Wansabe fa inna ladhidha laishi fi nasabi, pata shida, maisha matamu na mazuri yapo katika kupata shida. Leo vipi unatarajia upate happiness, upate maisha mazuri, hujapitia dhiki na tabu katika kujituma kwenye maisha? Toka, achana na familia yako, nenda katafute riziki kwa ajili yao, nenda ukajitume, uwatengenezee maisha yaliyokuwa bora. Huenda kule kwenda kwako Allah jalla fi ula ikawa ni sababu akakupa riziki ambayo ni pana zaidi katika kule unakokwenda. Angalia anasema maneno gani? Inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu. Inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, hakika yangu mimi nimeona maji yanaposimama huwa yanaharibika. Na siku zote si hivyo? Maji yanapokuwa yamesimama yapo sehemu moja, yale maji huwa yanafanya nini? Yanaharibika. Ndani kunakuwa na wadudu, ndani kunakuwa na uchafu. Kwa sababu gani? Mpita njia amepita, anaona hana sehemu ya kujisafishia baada ya kutoa kinyesi chake, ni katika maji yaliyosimama, anajisafisha hapo. Yoyote ana haja yake anakuja anatekeleza haja yake katika sehemu ya maji. Sasa Imamu Shafi anasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimeona yale maji yanapokuwa yamesimama sehemu huwa yanaharibika. Insaha taba wa in lam yajri lam yatib, maji yale ikiwa yanaenda yanakuwa masafi, yasipokwenda huwa yanakuwa machafu. Na leo ukiuangalia mto ambao unakwenda maji yake huwa yanakuwa safi kabisa, lakini ukiona mto ambaye umesimama maji yake hayaendi, ule mto unakuwa ni mchafu ndani yake. Nini maana ya maneno ya Imamu Shafi? Maana yake ya kwamba unapoendelea kuwa katika mji wako utakufa fukara na masikini. Toka katika mji wako katafute, huenda ukatajirika kule unakokwenda. Lakini leo kila mtu hataki kutengana na mke wake, hataki kutengana na mama yake, hataki kutengana na wanawe. Yeye atoka akirudi, akirudi ni njaa kwenda mbele tu. Safiri, huenda ukapata mafanikio kule unakokwenda. Kisha anasema Imamu Shafi'i, wal asadu laula firaqu al-ardhi maftarasat, simba kama sio kutoka pale kwenye ardhi na kutembea asingepata mnyama wa kula. Ingesema tu akae mahala alipokaa asingepata mnyama wa kula. Lakini kwa sababu gani? Anatoka na kutembea kwenye ardhi, ndiyo maana anapata wanyama wa kuweza kula. Wasahmu laula firaqu alqausi lam yusibe, na ule mshale kama sio kutoka kwenye ule upinde usingepata mtu wala usingepiga yoyote. Leo kuwa na mshale alafu uwe na qaus, tuelewana vizuri eh? Ule upinde, upinde ni ule mti ambao umezungushwa kamba namna hii alafu ukakunjwa, ule unaitwa upinde kwa lugha ya Kiswahili.
Na mshale ni kile ambacho unachokiweka hapa, wengine wanaita uta. Sasa kama sio kuutoa, usingekwenda kupiga mtu, ungekaa pale pale. Maana yake lazima utoke ukatafute maisha, usikae mahala ulipo ukitegemea Mungu atafanya nini, atakupa. Allah atakupa vingine ambavyo hustahiki kupewa. Wa min asbabi ilaji khawfi alfaqr, na miongoni mwa sababu zinazopelekea kutibu ufukara na umasikini, as-sadaqatu wal infaq, ni ile sadaka na kusaidia watu. Watu jambo hili wallahi shekhe wanalichukia sana, jambo la kusaidiana kama wanadamu, jambo la kusaidiana kama waumini, kama Waislamu. Baadhi ya watu wanalichukia hili jambo. Kwa nini wanalichukia? Wanalichukia kwa sababu anapotoa anaona atakuwa fukara, atakuwa masikini. Kama mfano una 10,000 mfukoni, akaja mtu, Sheikh, salamu alaykum, alaykum salam, hali yako? Alhamdulillah. Wallahi ndugu yangu, nikikwambia tangu jana usiku wanangu hawajapata chochote, nimekuja kama ndugu yangu Muislamu nisaidie, angalau wanangu wakapate chochote, watoto wangu wakafurahi. Sasa mtu anaona anapotia mkono mfukoni akatoa 1,000 2,000 akampa yule ambaye aliyelilia shida mahala pale, anahisi atakuwa fukara na masikini. Wallahi nawaambieni, hizi ni akili za kijinga, ni akili ambazo hazina maana kabisa. Kwa sababu gani? Unapokuwa na sifa ya kutoa, Allah jalla fi ula ndipo anapokuletea mali nyingi kuliko kufanya ubakhili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, angalia mtume anasema nini. Amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lam yamna qaumun zakata amwalihim, hawatozuia watu kutoa mali zao, hawatozuia watu kutoa mali zao. Maana yake wakaamua kuwa mabakhili, wakaamua hawataki kuwasaidia wenzao. Illa muni'u alqatra min as-samaa, isipokuwa watanyimwa hata tone la maji ya mvua kutoka mbinguni. Maana yake Allah atawapa ufukara, Allah atawaletea ukame kwa kuto kusaidiana watu kama hao. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau kama si hawa wanyama Allah asingeleta mvua. Subhanallah, kama si hawa wanyama hawa Allah asingeleta mvua. Lau kama watu wataendelea kufanya ubakhili, watu wataendelea kufanya choyo na mali waliopewa na Allah, Allah engewanyima hata tone la maji ya mvua kutoka mbinguni, kwa sababu mazao yote, mimea yote inategemea nini? Maji. Allah ingenyima hata tone la maji ya mvua, lakini kwa sababu kuna viumbe vyake ambao ni wanyama, ndiyo Allah analeta ile mvua kwa kuwahurumia wale wanyama, kisha sisi ndo tunapata riziki ambao ni mabakhili, ambao ni wachoyo na mali zetu. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 4019. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7978. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, falyalam, kila mmoja anatakiwa kujua, man yamna'u zakata malihi, yule ambaye atakataa kutoa zaka ya mali yake, khaufan min alfaqri, anahofia akitoa ile zaka atakuwa fukara na masikini. Anna dhalika alman'a, lile jambo la kuzuia asitoe zaka, huwa sababun lilfaqri, ndiyo sababu ya kumfanya yeye awe fukara na masikini. La sababun lilghina, wala sio sababu ya kumfanya yeye awe tajiri. Walladhi yabkhalu, na yule ambaye mwenye kufanya ubakhili na uchoyo na mali, wala yatasaddaqu, wala asitoe sadaka kwa yoyote, makhafata alfaqri, ikawa anaogopea ufukara na umasikini. Innama yahrimu nafsahu, hakika anajinyima mwenyewe nafsi yake. Wa yu'arriduha liladhabi fi daraini, na yeye anajisababishia adhabu duniani na kesho akhera. Ukiwa una sifa ya ufukara, tuelewana vizuri Sheikh, alafu yule ambaye Allah aliyempa akawachoyo, Akawa hataki kusaidia wenzake, akiogopea akitoa atakuwa fukara kama wewe. Wallahi, kuzuia kwako kutokutoa hakusababishi wewe uwe tajiri, bali kunasababisha wewe uwe fukara, uwe masikini kama uliyemnyima huyo fukara. Wakadhalika min wasaili ilaji alkhawfi min alfaqri. Namaliza hutuba yangu. Na vile vile miongoni mwa njia ambazo zitatupelekea kutibu ufukara na umasikini, al-iktisadu fil maishati, lazima kila mmoja awe ni mchumi katika maisha. Wa adamu lisrafi, na ajiepushe na kufanya israfu. Sio kwamba shekhe umeambiwa utoe basi ikawa unatoa mpaka familia yako inalalamika shekhe. Yaani familia yako inakosa kitu chakula, wewe unahitaji watu wengine wawe watakuwa katika maisha mazuri. Hapana, hiyo si imani shekhe. Sadaka nzuri ni kwa watu wako kwanza. Angalia watu wako. Ukiona leo mimi nina chakula cha kuwapa watu wangu, amekuja mtu mwingine akahitaji msaada, hapo saidia. Lakini leo unatoa msaada alafu unamwambia mke wako, bwana, taraktu Allah wa rasula, usijali, nimemwacha Allah na mtume wake ndani ya nyumba. Familia yako inalala njaa, unamwambia mkeo taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake ndani ya nyumba. Kweli mwanamke atakukimbia shekhi. Kwa sababu gani? Hiyo si imani ya kuiacha familia yako iteseke alafu uende ukasaidie watu wengine. Hapana. Faala almuslim, ni juu ya Muislamu ayaktasida fil infaq, awe ni mchumi katika kutoa bwana. Wa alla yakuna min almubadhirin, asiwe ni miongoni mwa watu wenye kufanya israfu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wakulu washrabu, kuleni na munywe, wala tusrifu, na wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Mfukoni una 1000 shekhe, katokea mtu anahitaji 1000 umsaidie. Nakupa mfano wa uchumi. Shekhe, nimekuja wallahi na matatizo kidogo nyumbani, nilikuwa nahitaji unisaidie 1000. Mwambie shekhe wangu, natamani kukusaidia 1000 kamili, lakini sina uwezo. Hata mimi mwenyewe nyumbani kidogo hali sio nzuri. Nina hii 1000 naomba tugawanye inshallah. Wewe chukua 500 na mimi nachukua 500. Huu ndio uchumi shekhe. Sio kwamba wajua wazi nyumbani hakuna kitu isipokuwa ni hiyo 1000 iko ndani ya mfuko, eti una imani ya malaika shekhe. Inshallah bwana, Mwenyezi Mungu ataleta shekhe. Inshallah shekhe, inshallah shekhe. Ukiingia nyumbani, haya mume wangu wajua ndio usiku ushafika hivi, wana wataka kula. Mke wangu wallahi shekhe, furahi kwanza. Nifurahishwe na kitu gani wakati hujaniambia cha kunifurahisha? Furahi shekhe. Haya nishafurahi, wasemaje? Ah, nimekutana na bwana alikuwa na haja kuliko sisi. Wallahi nimemsaidia ile 1000. Basi inshallah naomba waambie watoto tulale kesho inshallah tutakula. Shekhe, huyo mke ataingia mitini, hatavumilia. Kwa hiyo lazima uwe mchumi katika upande wa maisha. Kaangalia Suratul A'raf aya nambari 31. Wapenzi katika imani, nimalize na jambo la mwisho au sababu ya mwisho. Naona haina haja kuiendeleza hotuba hii katika Ijumaa inayofuata. Wa min wasaili alhimayati min alfaqri, na miongoni mwa njia mwa kujilinda na ufukara na umasikini, kathratu dhikri wal istighfar, ni kukithirisha kumtaja Allah na kumuomba Allah msamaha. Jambo hili watu wanalipuuza shekhe. Yaani mtu ukimwambia shekhe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, shekhe mimi nina shida, alafu anaambia muombe Mungu msamaha kwa kosa lipi ambalo nimemfanyia Mungu? Tutaona faida ya kumtaja Allah, tutaona faida ya kumuomba Allah msamaha. Allah amesema kwenye kitabu chake, na haya ni maneno ya Nuhu alayhi salam wakati anawaambia umma wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nilisema kuwaambia umma wangu muombeni msamaha Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwenye kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atawaletea kutoka kwenye mbingu yake Allah jalla fi ula mvua mara kwa mara yenye baraka na neema. Wayumdidukum bi amwali wa banin, Na atawaletea mali nyingi pamoja na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atawapeni mashamba mengi na atawapeni mito mingi ambayo itasaidia mashamba yenu hayo. Haya ni maneno ya Nuh. Umma wake ulipokuwa upo kwenye ukame, kwenye matatizo, haya ni maneno ambayo alikuwa anawaambia watu wake. Aya hii nenda kwenye sura Nuh kuanzia aya nambari 10 mpaka 12. Wakati mmoja Hasanul Basri rahimahullah, huyu ni katika tabi'in, akiwa kwenye kikao chake cha elimu, yuko na baadhi ya maulama wenzake na wanafunzi. Alikuja bwana mmoja, ikawa anashtakia ukame kwao, kuna ukame sana, mvua hainyeshi, kumekauka, mifugo inakufa kama leo inapotokea katika sehemu nyingine. Alipokuja akamshtakia ukame, akamwambia istaghfirullah, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Yule bwana akaondoka. Akaja mtu wa pili, akaja kushtakia ameoa na muda mrefu hajajaliwa mtoto. Akamwambia nahitaji uniombee kwa Allah nipate mtoto. Hasanul Basri akamwambia istaghfirillah, muombe Allah msamaha. Akaja mtu mwingine ambaye vile vile kulikuwa na matatizo ambayo yupo nayo, yeye ni fakiri, ni maskini, anamwambia niombee kwa Allah ili Allah anijalie na mimi mali. Akamwambia istaghfirillah, istaghfirillah, muombe Allah msamaha. Yule bwana naye akaondoka. Sasa kuna bwana mmoja alikuwepo mahala pale na Hasan al-Basri, anaitwa Ar-Rabi'u ibn Sabih. Akamwambia Hasan al-Basri, wa kwanza amekuja umemwambia astaghfirillah, tatizo lake ni tofauti. Wa pili amekuja umemwambia astaghfirillah, tatizo lake ni tofauti. Huyu wa tatu amekuja umemwambia astaghfirillah, muombe Mungu msamaha. Mambo gani? Inakuwaje matatizo tofauti tofauti unawapa dawa moja tu wa watu? Akamwambia hayo si maneno yangu bwana, haya ni maneno ya Allah jalla fi'ula. Akamsomea hizi aya ambazo ziko katika surati Nuh. Mwenye ukame, mwenye njaa, yule ambaye hana mtoto, matatizo yote yamekusanywa kwenye hizo aya. Unatakiwa mimi na wewe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ukiona mambo yako hayaendi, mambo yamefungana, una shida na dhiki zimejaa, kaa lia, muombe Allah msamaha. Yawezekana kuna matatizo umeyafanya bila kujua, au unajua ukawa ni mzito wewe kutubia kwa Allah. Muombe Allah msamaha. Huenda matatizo yale Allah ndiyo amesababisha na chanzo usipate neema yake, lakini unapomuomba Allah msamaha, anakwenda kukusamehe, anakufungulia matatizo yaliyokuzonga, unakuwa katika watu wa kawaida. Wapenzi katika imani, hii ndiyo ndiyo tiba afwan kuhusiana na janga zima la ufukara. Yoyote ambaye anahofia ufukara, yoyote ambaye anahofia umasikini, haya mambo niliyoyazungumza hapa ndiyo dawa na tiba kwa huu ufukara ambao mimi na wewe tunauhofia na kuogopa. Kama utatumia na kuyafanyia kazi haya ambayo niliyoyazungumza, wallahi nina imani thabiti na madhubuti Allah atakuepusha na ufukara na umaskini. Lakini kwa sharti tuwe na imani na yaqini, kwa sababu Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu nanyi mkiwa na yakini Allah atatujibu. Kuna baadhi ya watu wanampa mtihani Mungu, kuna baadhi ya watu wanamjaribu Mungu. Anaweza kutoka hapa akasema haya, tumeambiwa tumuombe Mungu msamaha, wacha muombe msamaha, hiyo mali nitaipata. Tayari wewe ushajenga shaka moyoni mwako, Allah akupi, atakupa ufukara. Kwa sababu gani? Haupo kwenye yakini, haupo kwenye imani thabiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuniepushia jambo ambalo niko nalo. Saad bin Abi Waqas, kuna vita vimoja hivi, wakati wanakwenda kukutana na maadui wao, Mbele kulikuwa na bahari. Masahaba ridwanullahi alaihim wakawa hawana chombo cha kuvuka ile ng'ambo nyingine. Saad bin Abi Waqas alimuomba Allah na wakatembea juu ya bahari wakavuka. Haya, imani hiyo ipo? Imani hiyo ipo? Imani zetu za kuungaunga hizi zipo? Tuweni na imani thabiti madhubuti. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم للخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.